Mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge kwa kweli ametusupport sana kupitia mradi ambao tunautengeneza hapa. Kipekee mbunge ametuchangia milioni 1 kwa ajili ya kusapoti maendeleo yetu haya. Na ndio tumenunua miti, tumesafisha kuileta hapa. Lakini washukuru hata wadau wengine ambao wamejitoa kwa namna ya pekee kwa ajili ya kusaidia kwenye huu mradi, akiwepo Nginga. Nginga ametoa winchi lake bure kabisa, bila msaada, bila hela yoyote wala kumchangia kitu chochote, amejitoa yeye kama yeye kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi la kuvusha hii miti hapa. Na tunaona kwamba greda hii na ni winchi hii inafanya kazi hapa kwa ajili ya kuvusha hii miti. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki sana. Kipekee nirudie tena kumshukuru mbunge kwa maendeleo anayofanya katika jimbo letu hili. Hivi sasa hivi tulilia barabara ambayo ya kutoka Njebele mpaka shule ya msingi Mapelele. Ametuahidi kwamba hiyo kwenye michakato anaifanyia kazi. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kuwa watulivu. Mbunge yuko kazini, anafanya kazi vizuri na akiahidi mbunge huwa anatekeleza. Naomba wananchi wawe watulivu, wasisikie maneno ya nje huko. Mbunge anajitahidi na hata hivi atakuja kutembelea, ameahidi kuja kutembelea mradi ambao tunaofanya hapa ili aje aangalie, alafu aendelee kutupa na mawazo mengine zaidi. Na bado ametuahidi kutuletea mbao tena za kutandika hapa kama reli kwa ajili ya kuvuka. Niwashukuru wananchi wote ambao wamejitoa, vijana. Tuna siku ya 4 leo tuko hapa, vijana wajitoa kwa wingi sana. Haipungui idadi ya vijana 150, 130 wanafika kufanya kazi kwa ajili ya huu mradi. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti mwenzangu jirani wa Mapinduzi, Mheshimiwa Makelele. Pia naye tuko sambamba naye pamoja katika kufanikisha huu mradi. Huu mradi ukikamilika utatusaidia sana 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 kwa adha ambayo wanaipata wananchi. Asante.
Mimi naitwa Catherine Benedicto, ni mwenyeji wa maeneo haya, naishi tu hapa. Tunashukuru sana kwa kuona maendeleo haya. Tulikuwa tunateseka sana, kimfano kama sisi wanamama soko tunatumia ni ng'ambo. Kwa kweli tulikuwa tuna changamoto. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa huku ng'ambo ya huku na kule, wameshikamana kwa pamoja, Makelele na Jose. Nashukuru sana. Na namshukuru mbunge wetu, nasikia ametoa milioni 1 kwa ajili ya ujenzi. Namshukuru sana baba yetu. Namshukuru sana, endelee kuchapa kazi. Namshukuru na jirani yetu huyu baba yetu Nginga kwa kutoa msaada, maana juzi wamehangaika sana watu hapa, wamehangaika kwa kubeba. Lakini leo tunashangaa tumeona hali kama hii, ni jambo jema sana. Nashukuru sana. Mi sina mengi, wanafunzi wanatokea ng'ambo huku, shule iko huku, wanashindwa watoto, tulikuwa ni tunalia. Tunashukuru sana, tunaomba wa viongozi wetu wapige kazi, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Wile Joeli, ni mjumbe wa kitongoji cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu ni Makelele, na tuko tunahangaika hapa kutoka majuzi kwa ajili ya kivuko hiki, lakini mwenyekiti Jose wakishirikiana na mwenyekiti Makelele walifanya kumuomba mheshimiwa mbunge akatoa hela yake shilingi milioni 1 kwa ajili ya mradi huu, ujenzi huu wa daraja kwa ajili ya kivuko hiki na kusaidia wanafunzi kuja kwa ajili ya mambo ya shuleni huku na pia wananchi wa huku kuvuka ng'ambo. Na hii ilikuwa ni hatari kwamba zikishafika mvua kulingana kwamba mvua zinakuwa maji yanakuwa ni mengi, lakini kulingana na hatarishi hii, na ndio maana mpaka tumefikia hatua hii kwa ajili ya ujenzi huu wa daraja hili. Na binafsi nishukuru mheshimiwa mbunge kulingana na kujitoa kwake kwa ajili ya hela yake aliyoitoa kwa ajili ya mradi huu wa ujenzi wa daraja. Hii hela shilingi milioni 1 ndio iliyotumika kwa ajili ya ununuzi wa miti hii tunayoijengea hapa, na pia nayo sababu ya kumshukuru mheshimiwa ndugu yetu Nginga amejitoa kwa ajili ya gari. Tulimuomba kwamba tusaidie hata hela ya mafuta tukuchangie, lakini aliweza kukataa akisema kwamba najitoa gari pia na hela ya mafuta mimi nitaitoa, ila tu tufanikisha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Na pia niwaombe wananchi kwa ajili ya ushirikiano upande zote mbili, upande wa Mapinduzi na upande wa Ndola, na kwa ajili ya kushirikiana ili ujenzi huu twende sawa sawa.
Asante. Kwa majina naitwa Juliana Kaoneka, mimi ni mkazi wa Mapinduzi. Pia nawashukuru sana mwenyekiti wa Ndola Jose, pia na mwenyekiti wa Mapinduzi ambaye anaitwa Makelele. Mimi ni jirani sana na hili daraja. Nashukuru pia kwa ujenzi ambao unaendelea mahali hapa. Namshukuru mbunge, maana nimeambiwa kwamba ametoa milioni 1 kwa ajili ya ujenzi. Ninamshukuru sana. Lakini pia ninamshukuru na Nginga pia Ametoa hilo winchi ambalo linasaidia kwa ajili ya ujenzi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninashukuru kwa sababu wameshaziona changamoto zilizoko mahali hapa kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Wanafunzi wanapita mahali hapa na si pia wakazi wa maeneo yote mbili tunapita mahali hapa kwa ajili ya kupata mahitaji ya sokoni tarafani.